Jana nilikupa ahadi ya kwamba tutakuwa tunakusogezea kila details kuhusiana na event ya kesho ambayo itafanyika Mlimani City ya Zuchu, ambayo ilikuwa ni kusema asante kwa mapokezi na kila support ambayo wamempa. Na nilikwambia nitakuletea audition ya tofauti kidogo, kwa sababu tutakuwa tunapiga story na mashabiki na watu wake wa karibu kuhusiana na muziki wake na mpaka hapa ambapo amefika leo. Mikononi mwangu niko na exclusive interview na mama yake mzazi kabisa Zuchu, Bi Adija Omar Kopa, na ni kwa ajili tu ya kupiga naye story kuhusiana na maisha mengine ya tofauti kidogo na Zuchu ambayo tunamfahamu. Umeona maisha ya Zuhura ya nyuma kidogo. Mimi naitwa Danzo, hiyo Mr. Updater behind the camera. Jamaa anaitwa Ed Mola. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Pole na uchovu wa kazi na hongera pia.
Haya, asante, nashukuru.
Wewe ni miongoni mwa watu wakongwe sana kwenye huu muziki wa taarab, lakini pia umekuwa ukijihusisha na watoto wa Bongo Flava, unawaona growth, ukuaji wao unauonaje?
Ukuaji vipi maana?
Ukuaji wa vijana wako kwa ujumla wao kwenye taarab, kwenye Bongo Flava, kwa sababu uko nao.
Kwa Bongo Flava nahisi mzuri, lakini japo kidogo pia sio mzuri sana kwa vijana wengi wanaojitokeza, kwa sababu kuna vijana wengi wazuri wanaoimba vizuri, lakini bahati mbaya hawapati msukumo ule wa kwenda juu zaidi. Wanaishia hapo hapo, wanaishia kutoa nyimbo tukaziona na kwenye TV tu, lakini hawapati kazi na hawajitangaziki, hawatangaziki vizuri. Lakini hii inatokana na nafikiri kutokana na pesa au mfumo wa pesa, yani wa kuweza kufanya promotion ya nguvu na wao wakasikilikana, hawapati watu wa kuwashika. Hiyo tarabu ndo zaidi kabisa, kwa sababu watu wa tarabu wengi wao watu wenye fedha hawawekezi kwenye tarabu, wengi hawawekezi kwenye tarabu. Kuwekeza kwao wanawekeza sana watu Bongo Flava na nini. Kwa hiyo tarabu imeshuka sana hadi kufika watu wasanii wa tarabu kukata tamaa na kuimbia kwenye mabaa. Lakini vile vile media pia zimetuacha zaidi. Media ndio zilizosababisha sisi watu wa tarabu kukata tamaa, kwa sababu sisi tulikuwa tunabebwa na media. Media zilikuwa zinatusaidia kututangazia nyimbo zetu, kwa hiyo na wasanii wa tarabu walikuwa vipaji mbalimbali vinatoka kwa unapata kazi za kukodiwa na kwenda huku na kwenda huku na huku. Lakini matokeo yake tumebakia sisi waimbaji wa zamani tu ambao tunapata tenda za kukodiwa kwenda huku na huku na kujulikana. Waimbaji wapya wale, na kuna waimbaji wazuri wazuri, lakini hawajapata nafasi.
Labda muziki umebadilika kwa maana kwamba muziki wa taarab umekuwa sio biashara, au wameamua tu kuuacha.
Hamna mziki wa tarabu tangu zamani watu wanafikiria kama sio mziki wa biashara. Hapo zamani hata ukaona sisi tukafika hapa tulipofika tumejitahidi sisi wenyewe tu. Lakini sasa hivi unajua mambo yameshakuwa, teknolojia imebadilika, mambo yamekuwa vingine zaidi, teknolojia zaidi. Kwa hiyo ukitaka kufanya video nzuri lazima uwe na pesa nzuri. Kwa hiyo zamani tulikuwa tukijifanyia tu video zetu na watu wakizikubali. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wa tarabu wengi wamerudi nyuma, kwa sababu hizo nani hawaziwezi. Mimi mwenyewe hapa na ukubwa wangu sijafanya video leo mara ngapi? Video zaidi ya 5 sijafanya. Kwa sababu nilitaka kufanya wakati ule kabla marehemu mume wangu hajafa. Nilipofiwa na mume wangu tu basi nilipoanza tena maisha yangu peke yangu na nilipokuwa niko peke yangu na shughulika kazi zote peke yangu, uchumi kidogo unakuwa uko chini, na mimi na familia na nini. Na mimi nataka, sitaki kufanya video za kizamani, nataka kufanya video za kisasa kama hizo wanazofanya vijana wa Bongo Flava. Wanawake wa tarabu video za kisasa hasa hatujawa nao bado. Kwa hiyo wengi wao wanavunjika moyo kwa hivyo, kwa sababu hata akitoa mtu nyimbo radio haipigwi, hana uwezo wa kufanya video nzuri, kwa matokeo yake ndio inakuwa hivyo.
Tukiachilia kwamba wewe ni mdau mkubwa sana wa muziki, lakini wewe ni mama mzazi wa msanii mpya kutoka WCB Zuchu. Tangu anatambulishwa akaachia EP, mapokezi makubwa, hatujawahi kupiga na story mimi na wewe mamangu. Natamani kufahamu mapokezi ya wadau wa muziki, viongozi kwa mwanao, unayaonaje?
Ni mazuri, nashukuru wananchi wa vijana, watoto mpaka viongozi, na shukrani nyingi ziende kwa Mheshimiwa Rais ambaye kila wakati naona Zuchu yuko mdomoni, pamoja na viongozi wote wa serikali, pamoja na wananchi na wananchi wote, vijana, watoto, amepokewa vileo vizuri. Nashukuru sana sana, namshukuru Mwenyezi Mungu zaidi, sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye uwezo na ndio alotufikisha hapa tulipofika na ndio alomfikisha Zuchu pale alipofika. Mwenyezi Mungu ni wa kushukuriwa zaidi.
Kubwa sana. Mimi nataka tumuongelee Zuchu alafu tumguse na Zuhura kidogo.
Zuhura ni binti yako wangapi?
Ni binti yangu wa mwisho, ni kitinda mimba, yani ni mdogo katika watoto wangu wote.
Na wakati ukuaji wake, tabia gani alikuwa nazo sana ambazo pengine zimetokea sasa hivi?
Ukuaji wake alikuwa ni mtu wa kawaida tu, si mtundu, alikuwa ni mpole mpole, ila ni mkali mkali na kisirani kama kwa kitu kama hakipendi, yuko hivyo. Ndio ukuaji wake ulivyo. Lakini alikuwa anapenda sana mambo ya michezo, kuimba, kucheza, alikuwa anapenda sana tangu mdogo. Na hata alipokuwa shule alikuwa anajulikana kama yeye ni mtu wa michezo, na alipata zawadi nyingi kwa ajili ya kwenye mambo ya sanaa ya michezo. Na vile vile lakini alikuwa ni mtoto anapenda kusoma. Alikuwa akisoma Lion King na shule yake ilipata ushindi wa 3 kule Zanzibar kwa ajili yake yeye, sababu alipata marks nzuri. Ni mtoto yuko hivyo, lakini si mtundu, sio yule mtoto machachari machachari, hata ukubwa wake, hata ukubwa ukigori wake, sio mtoto mtundu mtundu. Na alikwenda pia India kusoma miaka 3. Kama angekuwa ni mtoto mwingine mtundu mtundu angerudi na ni division ya mtoto au na mambo mengine, lakini si mtundu wa hivyo. Ni mtu ambaye hapendi vitu vya kipozi pozi tu, lakini hana matukio ya kusema uweze kuhadithia, hana.
Mi wakati niko mdogo mamangu alikuwa ananiambia nilikuwa napenda sana kula nyama, kwa hiyo ilikuwa kitu kidogo nasema nyama nyama. Moment yangu mimi ya utotoni. Moment gani ya utotoni ya Zuchu unaikumbuka kila ukikumbuka?
Kunyonya, alikuwa anapenda sana kunyonya tangu yuko mdogo. Basi alipoacha maziwa pia alikuwa anapenda sana kunywa maziwa sana. Na mpaka leo anapenda sana mambo ya maziwa mtindi. Yaani anapenda hivyo.
Okay. Nzuri. Kwenye ukuaji wake kitu gani ulikuwa unaona hiki kikikua hiki kinaweza kikawa kibaya, labda tabia, attitude yake, uligombana nayo sana kuibadilisha?
Nilikuwa na hasira, kwa na hasira ile kisirani kisirani kile nilikuwa namwambia jitahidi upunguze sana, maana hapendi vitu vya kipuzi puzi, anakasirika sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia jitahidi ujicontrol wakati mwingine, sababu wakati mwingine unaweza kufanya hasira pale ambapo hapastahili kufanya hasira, unatakiwa uwe na subra. Kuna sehemu nyingine hutakiwi uwe na hasira, unatakiwa uwe na subra.
Historia ya Zuchu inamtaja Bi Khadija Kopa peke yake, haimtaji baba yake. Baba yake yuko wapi?
Babake yupo, yu hai mzima, yuko Zanzibar huko. Lakini babake ni mtu ambaye hakushughulika na mwanawe, wala hajamjali la khairi wala la shari. Kwa ndio maana mimi huwa sipendi kumtaja, maana huwezi, unaweza ukamtaja akasema nilikwambia unitaje. Kwa hiyo si mtu anayeshughulika, ingawa Zuhura alihangaika sana alipokuwa kwa mkubwa mkubwa, alianza kupata simu kumtumia hata namba simu babake angalau amuulize ile jambo mwanangu na nini, lakini babake hakushughulika. Kwa hiyo na sisi na mimi sijamshughulikia mpaka leo. Ila simfundishi mtoto kwa babake lolote takalokuwa, wala sina tatizo kama babake atajirudi na nini, lakini sina tatizo, simfundishi mtoto wala simwambii kwa mkatae babako, lakini mwenyewe anaona mazingira ya baba jinsi alivyomkwepa. Kwa hiyo babake yupo, lakini hana muda na Zuhura.
Na ni kwa muda gani pengine?
Muda mrefu sana tangu Zuhura yuko mdogo, sijui darasa la 4 sijui la ngapi, muda mrefu sana. Kwa hiyo mtoto wangu namhudumia mwenyewe kila kitu, kila kitu namfanyia mimi mwenyewe. Ukisikia Zuhura akasoma private school zote hizo alizosoma, Lord Baden, Coleta, Bakili Muluzi, mpaka kenda India kusoma, namsomesha mimi mwenyewe.
Kulikuwa kuna changamoto zozote za kufanikisha masomo yake kwa sababu uko peke yako?
Changamoto zilikuwepo, unajua ukiwa peke yako na huku na familia nyingine na una watoto wengine na wajukuu, nimeachiwa na marehemu mwanangu. Kwa hiyo changamoto za kutafuta fedha ndio zilikuwepo. Nilikuwa naunganisha kazi kama vile naunganisha mabasi. Naweza nikashuka Chalinze, nikaenda nikapanda basi la kwenda Mwanza, nikashuka nikarudi nikaenda Tabora. Na zamani vile ilikuwa kazi zilikuwa nyingi, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili nilikuwa sipumziki kwa nilikuwa ninafanya show nyingi nyingi, na inaweza kwa siku naweza nikafanya show 3 na nini. Kwa hiyo nilikuwa naunganisha kazi, na kama nasema kama ingelikuwa kama sio familia au sio Zuhura kusoma mpaka huko, nadhani hata nyumba ya ghorofa ningekuwa nayo na ningekuwa vizuri. Sio kama pesa nilikuwa sipati, sio kama nilikuwa pesa sipati, nilikuwa napata pesa sana kwa kila siku, napata pesa kila siku.
V8 na nini?
Lakini sasa maisha, familia, watoto, na nilikuwa peke yangu mpaka nilipokuja kuolewa na mume wangu huyo wa mwisho, ndio alikuwa akinisaidia sana kwa kina Zuhura na nini, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua.
Tuongelee maisha ya marehemu mumeo na binti yako Zuhura. Yalikuwaje?
Alikuwa Mume wangu takriban alikuwa anawapenda sana watoto wangu, lakini Zuhura mke anahitaji mapenzi zaidi kwa ili ajione kama ametulia nyumbani, kwa sababu si unajua wanawake wana matatizo mengi. Usipomuonesha mapenzi mtoto wako wa kike, anaweza kahadaiwa huko nje akaonyeshwa mapenzi ambayo sio ya haki kwake, yakaja akamletea matatizo. Kwa hiyo alikuwa anampenda sana mwanangu, mpaka ilifika wakati ataka hata kubadilisha jina la babake aitwe jina lake yeye, ya huyo marehemu mume wangu. Lakini ndo bahati mbaya haikufika wakati huo Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo alikuwa kama ni mtoto wake ambaye anampenda sana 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 kupita kiasi. Na yeye mwenyewe alikuwa anajua kama babake alikuwa anampenda sana.
Na mapenzi yake Zuhura yeye
Alikuwa naye anampenda sana babake. Akija kwangu mimi kuomba kitu kama akupata, anamsubiri babake nje, Basi atampa tu.
anajua. Historia ya Zuchu anasema kuna kipindi alitaka kukata tamaa, alitamani mpaka kuolewa. Ilishawahi kufikia moment akakuletea mchumba kwamba mama, mimi nataka niolewe?
Mchumba kumuoa walikuwa wanatoketezea watu tu wanataka kumuoa nje, lakini sio kuniletea yeye. Lakini hakuwahi kuolewa. Lakini mwenyewe pia vile alikuwa hiyo kusema kwa mpaka anaamua bora niolewe umri labda na siku zinakwenda. Alikuwa anasema, lakini mwenyewe alisema kwanza lazima atimize malengo yake. Maana alikuwa amesema kama ikiwa hataweza kupata kuimba angerudia tena kusoma.
Kwa hiyo hakukuwahi kukutokea wewe kukutana na wakwe wa aina yoyote waliotaka kumuoa?
Kutokezea watu wanatokezea nje. Mimi nataka nimuoe mwanao kwa watu sikusema akikuona una mtoto mwanamke. Wanatokezea, lakini mwenyewe alikuwa anaonekana hana msimamo huo. Kwa hiyo hatukuweza kushughulikia mambo hayo. Na mimi mwenyewe ndio nataka niambia nataka kumuoa mwanangu, bado mwanangu hajatimiza malengo, nilikuwa simshughulikii.
Kwa miaka 4 amekuwa akikaa nje ya WCB Wasafi, akiona wasanii wengine wanakuja wanatambulishwa. Kama mama, kuna moment mnakaa chini unamwambia bana mama, mimi sitaki muziki na nini. Najua zilikuwa zinatokea. Maneno yako yalikuwa ni nini ya kila mwaka kila mwaka mpaka miaka 4?
Nilikuwa namwambia vuta subra, mimi namjua huyu Diamond ana akili huyu. Kuna target kaiweka lazima. Na mimi kwa sababu namjua Diamond ufanyaji kazi wake na utendaji kazi wake, nilikuwa namwamini sana. Manake mimi tangu nimempeleka Zuhura akakaa miaka kama 3 hivi, nikamwambia siku moja tu, Diamond mdogo wako utamtoa lini? Akaniambia mama subiri, iko siku nitamtoa. Hata mama Diamond alikuwa ananiambia, namwambia kila siku Diamond amtoe mwenziwe, amtoe mwanangu wa Zuhura, amtoe. Lakini mwenyewe alikuwa bado akili yake haijaona. Unajua Diamond ana kichwa kimoja fulani cha ana target sana. Kwa hiyo mimi nilimwamini. Zuhura ananiambia mwambie basi, nikamwambia namwambie, nitamwambia, lakini mimi nilikuwa simwambii. Nikimwona simwambii, tunazungumza mambo mengine lakini simwambii. Nilijua iko siku itafika na mwana Mwenyezi Mungu akiwa kamwekea ipo ipo, tunajua. Kwa sababu mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu, nina imani sana na Mwenyezi Mungu. Maana mimi sikutegemea kama nitafika hapa nilipofika. Kwa hiyo nilikuwa na imani sana, nilijua Mwenyezi Mungu iko siku kama huyu kamwekea iko iko. Na hata akamwekea apate nafasi, atapata nafasi. Kama hapati basi Mungu hajaandika. Kwa hiyo nilikuwa najua iko siku tu, mambo iko siku yake itafika tu. Kwa mimi nilikuwa nampa moyo, namwambia vuta subra mwanangu. Kila jambo linakuwa na subra. Nilikuwa na mjukuu wangu mmoja huyo anaitwa Rukia, au jina jingine wanamuita Hadija, Hadija mtoto wa Markopa. Ndio tulikuwa tunakaa tunampa moyo. Anakuja siku nyingine analia mpaka sisi tunaumia. Lakini tunaitana pembeni tunampa moyo, tunamwambia hivyo hivyo, subiri subiri subiri. Mpaka aliwahi kutafuta kazi, akawa anafanya kazi kwa majaribio, alivyomuona amempenda akataka kumwajiri. Lakini siku anataka kuajiriwa kazini na akaitwa WCB. Lakini alipokuwa hapo anafanya kazi, alikuwa anakwenda kazini na WCB anakwenda. Mpaka siku ile anataka kuajiriwa kabisa moja kwa moja kuongezwa mshahara na WCB, nikaitwa na mimi twende tukajaze mkataba.
Siku ambayo unaambia sasa mama bwana, nadhani wiki hii au kesho tutakuwa tunamtambulisha binti yako. Natamani kujua wakati unapokea ile kauli ulijisikiaje? Ulikuwa kwenye mood gani?
Kwanza mimi hawakuniambia. Sikuambiwa ile siku ambayo kama anatambulishwa. Mimi nimekuja kushtukia kwenye mitandao, naona kama Diamond akasema kuna msanii nitamtambulisha, lakini hakumtaja jina na wala hakusema kama mwanamke au mwanamume. Sisi tulikuwa tunawaza labda Zuhura, labda Zuhura. Sababu pale pana wasanii, Diamond ana wasanii wengi anawajua, sema labda Zuhura, labda Zuhura. Baadaye kama usiku ndo Zuhura akatuambia, mama, huenda pengine kesho nikatambulishwa. Basi tukawa tunasubiri. Tukaona zimeanza kurushwa picha ile. Wewe, alafu ikatangazwa tangazwa kwenye TV, tukaona kawaida tu.
Nikamwambia, ndugu yangu umetambulishwa kwa picha na nini na nini. Labda kuna jambo jingine. Sawa. Tukasubiri. Ndio siku ile akasema leo tutaachia nyimbo kwenye YouTube. Sasa tukakaa standby, hatukulala. Tunasubiri nyimbo ya kwenye YouTube. Mpaka saa moja, tunatazama ile tuliweka mapema maka ile mpaka masaa yanakwenda, ni dakika ngapi, dakika ngapi, dakika ngapi, hiyo tunaanza. Sasa tulikuwepo tunasikiliza.
Ulikuwa naye?
Yes, siku ile inatambulishwa nyimbo ile alikuwa yuko studio pia.
Moment ya kurekod Mauzauza. Unajua ni mwanao yule, mnaenda kufanya naye kazi ambayo inaenda kukaa kwenye EP yake. Natamani kufahamu hiyo moment ilikuwaje?
Ile Mauzauza Diamond alinita siku hiyo akanambia, mama, kesho Zuhura anatambulisha nani yake. Lakini haitakuwa na raha ikiwa kama hamjafanya nyimbo hata na wewe angalau akaonekana Zuhura kama mama yake naye kampa support na nini. Kwa hiyo tufanyeje? Diamond akasema leo tukeshe hapa mimi na wewe na Mbosso na Zuhura naye alikuwepo, tutengeneze nyimbo. Kwa hiyo tukatengeneza na producer Moko ya. Kwa hiyo tukatengeneza, kila mtu akatoa kipande, tukatoa kipande, tukatoa kipande, tukatoa kipande, tukatoa vipande mpaka nyimbo ikatimia. Ikawa mwisho bado haijapata ngoma chini. Tukasema kwa kesho tutaitambulisha hivyo hivyo mpaka itapopata ngoma chini. Tukaingia kwenye studio siku ile tukatambulisha EP, lakini kule chini ilikuwa vitu vingine bado. Tulipotoka pale kwenye kutambulisha EP yake, tulikwenda studio tena tukaenda tukamalizia.
Moment ya kwamba una rekodi na binti yako. Ulikuwa unajisikiaje kwamba sasa binti yangu hapa anaenda kurekodi na mimi na rekodi naye?
Najisikia kawaida tu kwa sababu ya mambo nishazoea, sababu nisharekodi na wasanii wakubwa wakubwa kina Diamond kina nani. Binti yangu ni mtoto mdogo tu, kwa hiyo nilikuwa naona jambo la kawaida. Ila nilikuwa nasikia furaha kwa kuonekana kama sasa hivi naimba na mwanangu, yani atakuja kushika mikoba yangu.
Haimbi taarab, anaimba Bongo Flava. Watu walidhani labda utakuja kuacha kizazi kingine ukimtoa Omar Kopa. Inakusumbua labda kwa sababu hakuna generation yako unaiacha kwenye taarab.
Hainisumbui kwa sababu Zuhura hata tarabu anaweza kuimba. Na hakika kama ana nyimbo pia tarabu katengeneza katika nyimbo zake atatoa na nyimbo ya tarabu anayo. Na naye mtoto wangu wa kiume mwingine naye ni mwimbaji mzuri sana. Na anaimba tarabu, anaimba nyimbo za Bongo Flava. Sema yeye bado hajapata mtu wa kumkamata mkono akaonekana tu.
Kuna kosa gani Zuchu alishai kufanya ukamchapa vibaya mno?
Mimi si mtu wa kuchapa watoto. Na kwa Zuchu alikuwa sio mtundu. Kwa hata sikumbuki siku gani nimempiga, sikumbuki. Alafu mimi nawalea watoto kwa busara sana. Nawalea watoto kwa kuzungumza zaidi kuliko kuchapa. Na ingawa japo siku moja moja nilikuwa nikiwachapa wakiwa wadogo, lakini hakuwa na makosa makubwa yale ya kusema naweza nikalihadisia kama alifanya hivi.
Tunaelekea kwenye uzinduzi wake kesho. Ni mapokezi makubwa sana ameyapata. Mpaka rais anamuongelea, viongozi, wasanii wakubwa. Unatamani kuona nini kesho?
Jamani, nione furaha tu ya watu jinsi vile walipokuwa wanampokea kwenye maredio na nini, wengine walikuwa hawamuoni. Viongozi tuseme angalau wamepata kumuona akiperform live, lakini wananchi kesho ndo watamuona akiperform live. Natamani afanye vizuri na watu wampokee, waone jinsi ya wamuone, maana wanamuona Zuhura labda wa kawaida. Zuhura anajua kucheza, Zuhura anajua kuimba taarabu, na nadhani na kesho ataimba taarabu. Kuna surprise chungu nzima zitakuwepo ambazo atazifanya watu hawakujua kama ataweza kufanya hivyo.
Jana nilikuwa mtaani, watu wakasema Zuchu ndo Diamond wa kike Tanzania. Nikasema nikikutana na mama nitamuuliza, yeye anaiona hivyo.
Mimi siwezi kusema lolote kwa sababu yule ni mwanangu. Na unaambiwa unatakiwa usijisifu, waache watu wakusifu.
Lakini unamuona mbali sana.
Namuona mbali sana, atafika mbali sana kuliko hata sisi wazee wake. Na hasa kwa amefanya mziki kwa wakati huu, atafika mbali sana kuliko sisi.
Maneno ya mtaani ya kumfananisha mwanao na wasanii ambao wapo sasa hivi, au kumuongelea yule anaimba taarab tu bwana hawezi kufika mbali, yanakuumiza kwa namna moja ama nyingine.
Hayaniumizi, yani mambo ya kawaida. Mbona bado madogo hayo? Makubwa sana yatamkuja kumkuta madamu kesha kwa mtu maarufu, atamkuta mambo makubwa makubwa zaidi. Hayo ni mambo madogo sana kwangu mimi. Mimi nishakutana na vizingiti vingi. Mambo haya anataka mama alikuwa sio msanii. Mimi nishakutana na vizingiti vingi, nishafika kuambiwa nimeua mimi. Namuua msanii mwenzangu kafa, niambiwa mimi nilomuua kwa sababu anaimba vizuri na nini. Kwa hiyo mimi haya mambo madogo sana. Wala hayaniumizi. Naona ya kawaida tu.
Unatamani Skendo gani isije kumpata kabisa?
Na vizuri. Manake kuua anaua, kuna mtu maalum kaekwa malaika Ziraili tu peke yake kaekwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukiamua umeua, wewe ukisikia mtu yule kamua mtu yule, wewe unamuonaje? Unamuona yule ni mtu mbaya sana, katili sana. Kwa naomba skendo ya kuua isimkute, wala skendo zile za uzinifu usiokuwa na msingi zisimkute.
Video za faragha zile.
Namwombea Mwenyezi Mungu zisimkute pia.
Chochote cha kumalizia mama, ni kuacha ukafanya mazoezi. Cha kumalizia kumwambia binti yako na uongozi wa WCB Wasafi.
Acha zaidi kwa kusema kweli namshukuru Diamond. Diamond pamoja na management yake, kwa sababu management yake wangemwambia mtoto hafai pengine asingekuwepo. Lakini Diamond namshukuru sana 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 kwa kumpokea binti yangu. Japo naye binti yangu ana uwezo wa kufanya kazi, lakini angeweza kuniambia kama ana muda naye. Namshukuru sana sana. Na zaidi nimshukuru Mama Dangote alozaa mzao mwema ule. Namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kwa mwema mwema zaidi pamoja na management yake. Nawashukuru sana Wasafi. Wamembeba Zura kama mdogo wao, kama mtoto wao, kama ndugu yao. Wanamsawazisha, wanakaa naye kila wakati, wako pamoja naye, wanampa kampani kila kitu. Nawashukuru sana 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 kupita kiasi. Lakini pia nawashukuru wananchi kwa kumpokea binti yangu. Namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kumpokea kwa vizuri binti yangu pamoja na viongozi wote na wananchi wote. Na waomba waendelee kumpokea, wampe busara lilokuwa baya analofanya, wamwambie, wamkosoe, ndio maisha yanavyokuwa, kwa sababu mtoto hawi wako peke yako, mtoto huwa watu wengi.
Mama, asante sana kwa muda wako, nashukuru sana. Naamini siku nyingine nikikupigia simu nikakwambia mama nataka nije, utaniruhusu.
Hamna tabu. Mimi niko huru kwa ndio watu wa habari, kwa sababu bila nyie mimi asingenisikia mtu. Mimi sina radio wala sina nini. Kama nyie hamkunifuata nani atanijua kama bado nipo? Kwa hiyo mimi nashukuru sana pia, nawashukuru na nyie.
Asante sana kwa muda wako mama.
Lakini pia nimesahau kuvishukuru vyombo vya media kama hizi TV za online. Wananikimbilia sana, nashukuru kuja kunihoji na nini na kumpromote msichana wangu. Ma DJ wanapiga sana nyimbo za mwanangu sehemu ambazo za burudani, na washukuru sana wote kwa ujumla.
Sawa, asante sana kwa muda wako mama.
Haya, asante.